Watu 7 wamefariki dunia na wengine 8 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha lori kugongana na bajaji katika eneo la Kidulia, halmashauri ya mji wa Bariadi. Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi, Marco Igenge, amethibitisha vifo hivyo na kueleza hali ya majeruhi waliopokelewa katika hospitali ya Somanda.
Tumeweza kupokea jumla ya watu 15 ambapo majeruhi ni watu 8, 7 wakiwa wanaume na mwanamke akiwa ni mmoja. Lakini sambamba na hao, kati ya watu hao 15, watu 7 wameweza kufariki dunia, kati yao wanaume wakiwa ni 5 na wanawake wakiwa ni 2. Na hali za majeruhi mpaka sasa hivi zinaendelea vizuri. Wataalamu wameweza kujitahidi kwa kushirikiana, kila mmoja, waliokuwa zamu wodini, waliokuwa majumbani, manake ilibidi waanze kupigiana simu kwa sababu ilikuwa ni tukio la ghafla sana. Kwa namna tulivyowaona majeruhi pamoja na wale maiti, asilimia kubwa yani wameguswa na moto, wapo wameguswa na moto ingawa wameumizwa sana na kwa maana ya kugongwa na lile lori.
Kwenye lile tela tungekuwa tumebeba matofali mengi, ina maana sisi angetufunika kabisa, lakini kwa sababu tulikuwa tumebeba matofali madogo, tumeenda hivi, lori lilipoanguka hivi sisi tukatangulia na yale matofali yakatufuata, lakini hayakutufunika sana sisi kwa sababu tulikuwa na nafuu, tukaweza kujiokoa sisi wenyewe, tukakaa pembeni, lakini tunamshukuru Mungu hadi muda huu sisi tuko hai.
Mimi ni bodaboda nikamshusha yule mteja nikarudi sasa hapa. Nikakuta kama ilivyo hapa. Majeruhi walikuwepo. Kwanza nimefika kulikuwa na maiti pale.
Ngapi?
Pale nyuma pale.
Ngapi?
Moja.
Watu tunasaidia kama watu baadhi kama watu wanne hivi tunasaidia kuwatoa kwenye moto, wakawa hawajaungua na moto sana. Ile bajaji tukaisogeza pembeni, tukajaribu kuzima tukashindwa, tukapigia gari la zima moto na maaskari ndo wakaja baadaye wakazima moto.
Bajaji ikawa imeshang'ang'ania kwenye lile lori. Sasa na mimi nikawa nimefika pale, tukawa tunasaidiana pale. Tumevuta ile nani ile bajaji. Tulipolimaliza kulitoa huku moto unawaka.
Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wamesema lori hilo lililokuwa limebeba matofali lilikuwa likitokea wilaya ya Maswa. Hafla likakutana na trekta na kulikwepa na kisha kugongana uso kwa uso na bajaji.